Sasa aliyedhulumiwa bora afadhali angekesha anatizama TV. Amruhu wa rabbuhu, aye na Mola wake, acha angalie TV au anachezea simu. Almadhlumu muntabihu yad'u alaika, anakesha anakuapiza. Akikaa macho alodhulumiwa, usifikiri anaangalia TV. Mwenyezi Mungu Mola wangu, mimi dhaifu kama hivi, huyu bwana ameniibia, amenidhulumu, kanionea, na mimi simuwezi. Ya Rabb, wewe ndo unamuweza, wewe ndo ulomuumba, wewe unamuona. Anakesha na maneno hayo, kumbe hakeshi peke yake. Waislamu waliodhulumiwa hakeshi peke yake, kwa mujibu wa maneno haya, almadhlumu muntabihun yad'u alaika thumma madha wa ainu llahi lam tanami, na Mungu naye halali. Wewe uliodhulumu utalala, aliyedhulumiwa halali na Allah subhanahu wa ta'ala halali. Mungu anamsikiliza huyo ambaye amedhulumiwa ili apate kumsaidia, na anaapa Mola wetu anasema, wa izzati wa jalali la ansuranna min almadhlumi walau ba'da hinin, na apa kwa nguvu zangu. Na nani hajui hapa kama Mungu ana nguvu? Waislamu, kuna mtu hajui Allah ana nguvu? Wa hata hazisawiriki nguvu za Mungu. Huwezi kupiga picha ukasema nguvu za Mungu ni kiasi hichi. Wewe ukipiga nguvu za rais wa Marekani usura yake utaona anamiliki vifaru B-52, weapons of mass destruction. Utampima hivyo. Utapima na vibaka wa mtani wana nguvu, akikutia kabari hutoki. Nguvu za Allah unazijua? Inna Allaha laqawiyyun aziz. Mungu ana nguvu sana Waislamu. Anasema nitamte kwa kiapo, wa izzati wa jalali la ansuranna min almadhlumi walau ba'da hinin, nitamtetea aliyedhulumiwa.